Mahakama ya Hakimu Mkazi Arusha imetupilia mbali pingamizi lililowasilishwa na mawakili wa utetezi wanaomwakilisha mshtakiwa wa pili Sylivester Nyegu katika kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake wawili. Akisoma uamuzi huo mdogo katika kesi ya jinai namba 105 ya mwaka 2021, hakimu mkazi mwandamizi Odira Amoro, ambaye mwishoni mwa wiki aliahirisha shauri hilo baada ya mawakili Edmond Ngemela pamoja na Sylvester Kahunduka kuweka pingamizi dhidi ya wakili wa serikali aliyekuwa akimhoji mshtakiwa wa pili kupitia maelezo aliyokuwa ameandika polisi. Mawakili wa upande wa utetezi walipinga mteja wao asihojiwe kwa maelezo ya awali ambayo hayajapokelewa mahakamani kama kielelezo. Akitoa uamuzi huo mdogo, hakimu Amoro amesema hoja ya dodoso haina ukomo na shahidi anaweza kuulizwa maswali yoyote kupitia nyaraka yoyote hata kama haijathibitishwa. Mshtakiwa wa pili Nyegu alikuwa akiendelea kuhojiwa na mawakili wa jamhuri, ambapo mabishano ya kisheria yalitokea baina ya mawakili wa upande wa jamhuri na mawakili wa upande wa utetezi, wakati mshtakiwa huyo akihojiwa maswali ya dodoso na wakili Kweka. Baada ya uamuzi huo mdogo kutolewa mahakamani hapo, akiendelea kuulizwa maswali na wakili wa serikali mkuu Tumaini Kweka, shahidi huyo Sylivester Nyegu amekiri ni kweli anashtakiwa yeye pamoja na mshtakiwa wa kwanza Lengai Ole Sabaya kwenye kesi nyingine ya uhujumu uchumi kwenye mahakama hiyo. Sylvester amesema alikamatwa na vyombo vya dola na kupelekwa mahakamani na kwamba amesingiziwa kwenye kesi hiyo iliyopo mahakamani ambayo anashtakiwa yeye pamoja na wenzake wawili. Mshtakiwa namba 1 Lengai Ole Sabaya, wakati anasimamishwa na Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, yeye bado alikuwa anafanya kazi ya kujitolea idara ya kilimo katika wilaya ya Hai. Katika hatua nyingine, mshtakiwa wa tatu katika kesi hiyo Daniel Mbura ameanza kutoa ushahidi wake mahakamani, ambapo amesema mashtaka yanayomkabili mahakamani ni ya uongo na kwamba yametengenezwa. Mbura ameyasema hayo kwa kutoa utofauti wa nyaraka za kesi iliyoko mahakamani. Amesema utofauti uliopo unatokana na majina yake, umri, sehemu anapoishi pamoja na kazi anayofanya. Mbura amesema yeye anaitwa Daniel Laurent Mbura, lakini kwenye hati ya mashtaka ameandikiwa yeye ni Daniel Gabriel Mbura. Wakati kwenye swala la umri amesema yeye ana umri wa miaka 31, lakini hati ya mashtaka imeandikwa ana miaka 38. Mbura amesema yeye ni Mdigo, lakini kwenye hati ya mashtaka ameandikwa yeye ni Mbulu, na amesema anaishi maeneo ya Shamsi, lakini kwenye hati ya mashtaka ameandikwa anaishi eneo la Boma Ng'ombe wilayani Hai mkoani Kilimanjaro. Utofauti mwingine ambao ameutaja, amesema anajishughulisha na shughuli za kilimo na ufugaji, lakini kwenye hati ya mashtaka ameandikwa kwamba yeye ni mfanyabiashara. Baada ya maelezo hayo, Mbura ameiomba mahakama hiyo kwa heshima kubwa imfutie mashtaka hayo ya uongo na imwachie huru aendelee kupambana na majukumu yake ya kujenga taifa. Hakimu aliyekuwa akisikiliza kesi hiyo ameahirisha hadi Agasti 24, 2021, ambapo mawakili wa serikali wataendelea kumuuliza maswali shahidi huyo. Katika kesi hiyo, mawakili wa upande wa serikali wanawakilishwa na wakili mkuu wa serikali Tumaini Kweka, Baraka Mgaya pamoja na Felix Kwetukia. Upande wa mawakili wa utetezi wanaongozwa na wakili Duncan Oola, Moses Mahuna, Edmund Ngemela, Fridolin Gomelo, Sylvester Kahunduka pamoja na Justin Justin.